Mweusi Joh Makini ni miongoni mwa wasanii wa hip hop Tanzania ambaye 2017 kuelekea 2018 ameswitch kinoma. Mashabiki wa Joh Makini huwa wanatamani sana kukifahamu kutoka kwake, ambayo ni maisha yake nje ya muziki.
Sana. Binafsi, yes.
Umeona bana, yale maisha yake nje ya muziki, ana watoto wangapi, anaishi wapi, anatoka na nani, Anaendesha gari aina gani, ana magari mangapi, jumba lake amelijenga wapi, likoje na ishu zingine kama hizo.
Ana date na nani, ana mke au vipi? Yeah, man.
So Joh Makini huwa anaweka hayo maisha yake ya muziki siri sana. So kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anatuambia kwa nini.
My personal lifestyle is my personal lifestyle. Sipendi kuiweka kwenye media. Ambacho nikiweka kwenye media ni hii sura ya Joh Makini, brand ya Joh na mziki. That's what I'm about.
Labda watu wanataka kufahamu kwamba kitu gani ambacho unakihofia sana wewe kutuonyesha kile ambacho umekipata kutokana na huo mziki ambao umekufanya leo wewe ukawa Joh.
Sina hofu ya kitu chochote kile. It's just me, I'm just different. Hiyo ndo tofauti ya Joh Makini na wasanii wengine wote. Yaani mimi sio mtu wa hiyo. Sio mtu wa hiyo style. Mimi I'm not into showbiz. Na deliver mziki, wanapenda mziki mzuri, wanapenda muonekano wangu. That's what I'm about. Maisha yangu sioni kama ni kitu ambacho, maisha yangu binafsi ndani sioni kama ni kitu ambacho kila mtu anatakiwa kujua, wala sidhani kama kuna mtu yote ambaye tena namnyima haki yeye kutokujua maisha yangu ndani. Umeelewa?
Muziki unakulipa?
Vibaya mno.
Unatamani ambaye anamtamani Joh afahamu kwamba imekuwaje wewe ukafanikiwa kupitia muziki?
Apime tu ni miaka mingapi nipo kwenye game na naishi kupitia mziki, naendesha maisha yangu kila siku and I'm happy.
Tofauti na maisha yako halisi, ni faida gani ambayo wewe umeipata kwenye muziki ambao unaweza ukasimama ukajivunia, mtu anayekufuatilia akajua kwamba hiki Joh kakipata kupitia muziki?
Joh Makini ni brand kubwa sana Afrika kwa sasa hivi. Hiyo ni faida ya kwanza kubwa. Umeelewa? I don't need to introduce myself popote ninapokwenda, na yote imetokana na mziki wangu.
Watoto wako?
Nafikiri unarudia swali ambalo nishakujibu, so tuendelee na maswali mengine. That's my personal lifestyle.
Unajua Joh, kitu kikubwa ambacho watu wamekuwa wakikifata au wakiwaangalia nyie wasanii ni kwamba mtu anaingia kwenye sanaa kwa sababu Joh kupitia njia ya sanaa amefanikiwa kitu fulani. Hasa watu wanapomuona Joh kama Joh hawajui mafanikio ya Joh, wakati mwingine wanapata ugumu kwamba huenda bro mziki ukawa labda unambana sana na ndio maana labda anakuwa anaficha, hatuonyeshi kile ambacho amekipata, anaogopa labda ataaibika kwamba yuko kwenye game kwa muda mrefu alafu bado hana yale mafanikio ya kuyaonyesha. Labda unawaambiaje hawa ambao wana fikra za hivi?
Mimi nafikiri mtu yote ambaye anataka kuingia kwenye mziki kwa sababu ya kuona kitu nilichokipata mimi sio msanii. Aache tu. Mimi wakati naingia kwenye mziki sikuangalia mtu yoyote kitu chochote alichokipata. It's something inside. Na kama una hicho kitu huwezi kuwa mwanamuziki. Alright?
Mipaka sawa. Haya, Mipaka ni ngoma yetu ambayo umefunga mwaka, na watu wengi wamekuwa wakiwa na comment mbalimbali kuhusiana na wewe kwamba umekuwa ukiachia ngoma zako ukizipa distance. Labda utuambie kwamba kitu gani cha tofauti ambacho kipo kwenye Mipaka kwa sasa hivi, nini mipango yako 2018? Ile ilikuwa 2017 ulifunga. 2018 tutegemee nini kutoka kwako kama Joh?
Back to back good music, nice videos, different flows, creativity kama ilivyo kawaida ya Weusi. Yeah.
Kama Joh?
Nafikiri nimekujibu. Nimesema back to back different music, kind of music, different flows, nice videos.
Kama Joh.
That's what I'm about.
Collab na wasanii wengine kutoka nje ya Weusi.
Collab na wasanii wengine zipo, hata zingine nyingi tu ndani hazijatoka, na collab na Falls, na collab na YC, na collab na Vanessa Mdee, na collab na watu wengi sana. Nikitaja list hapa nafikiri itabidi nitulie kwanza kidogo kukumbuka kwa sababu na rekodi like every day.
Impact ambayo umeipata kutokana na ngoma uliofanya na Davido?
Imebadilisha brand ya Joh Makini kutoka Joh Makini wa nyuma na Joh Makini yule, kwa sababu tayari ni another level.